In this context anajulikana kama Georgina Njenga. So Georgina Njenga alikuja kwa one of the podcast this week na akakuja kuongelea about hiyo story ilifanyika manze. Allegedly somebody aliingia online aka expose video zake manze, video zake zilikuwa private akikuwa kama akiwa na suti ya malaika.
Say yenye ili unite all the Kenyans wakaeka tukakuwa one team.
Yeah. Yeah, manze, on X.
Yeah.
Umsichana kwa nani?
You.
Now, ladies and gentlemen, check out this video.
Kushika kamera maybe upige picha tena, it's very hard.
Never, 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 never again. But funny things ilikuwa tu, it was once and I was 17, and when I think of it, I'm like, yani ushame, because of course zingekuwa kuna zingine zingekuwa already ziko out.
And how did you even overcome that?
It was once, I swear, and it took a whole turn. Somebody has been threatening you for 3 years. I'll leak them. So ikafika tu mahali I was sad. I was like, you just do whatever.
Alikuwa 17 years, 17 years.
Yeah.
Madam, ndio tuko in love, which is good. Share what you want to share with your man. It's Tuesday, go ahead and share. It's Thursday, do what you want to do. But remember, consequences ziko. Social media iwezi sahau what you are doing.
So una advocate for V1s.
Na huko hivi nje, view once.
V1s must be sent.
Yeah, tuende na view once.
V1s must be sent.
Yeah.
Oh.
Na hakuna ku screenshot.
Yes.
Wachana watu wenye watapiga picha.
Musi screenshot.
Hakuna ku screenshot.
Like it a screenshot.
Ama the only thing inaweza kuwa safe, naweza waambia, wacha kuja ione live.
Na
Face to face.
Sawa manze, V1s.
Simple.
Now, ladies and gentlemen, wacha tuendelee na the same story. So Georgina Njenga, if you do not know, this year alikuja, akatuonyesha kwamba amekuwa kwa weight loss journey, okay, weight gain journey, amegain weight vizuri. At the same time amekuwa kwa sobriety journey. And when we talk about sobriety ama sobriety, ni basically huyo dem alikuwa kwa stories za kuachana pombe. So wakati aliingia kwa hiyo podcast ama kwa hiyo show yenye alikuwa anafanya online, alisema kwamba she has been, I mean, she was celebrating 51 days of being sober.
How long have you been sober? For how long?
Right now it's 51 days.
61.
51.
I'm proud of you, man.
Thank you.
That's amazing. That's amazing. Jualai jo, umetoka mbali.
Alafu kuna mimi, I've done 3 years of being sober.
Aha.
Makofi kwangu.
It's a lie. Tunajua hiyo tunaweza enda kwa nani ku confirm.
No. Me don't say. Ask my dad. Babangu hata kuna siku bwana mzae amekuja akaambia wasee wa kanisa, huyu Eugine anaombaga sana. Huyu Eugine ni mtu wa kanisa. You know? Ndugu yangu akaanza kucheka.
God have mercy upon us.